CRDB imeshiriki katika huu mradi kwa kutoa fedha, na kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vijakamilika. Tunashukuru Mungu vimeshakamilika na fedha zimeshaanza kutoka, na kama alivyoeleza meneja kwamba tayari hata malipo ya awali ya mkandarasi anayejenga mtambo yameshalipwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba huu mradi unakwenda sasa kuanza kwa kasi na kuleta mafanikio kwa wananchi wetu. Katika mradi huu benki ya CRDB imetoa kiasi cha shilingi dola milioni 20 sawa sawa na exchange rate ya bilioni 46. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hela kiasi kikubwa sana.
Tunaenda kuwa na mkoa ambao kama mambo yetu yatakwenda vizuri, Lindi inaibuka kuwa ni moja ya mikoa yenye utajiri wa madini. Na kwa jinsi hiyo, imani yangu ni kwamba ndani ya miaka michache ijayo tutaweza kuona uchumi wa mkoa wa Lindi kama mkoa ukikua sana, lakini kwa jimbo la Ruangwa pia shughuli za uchimbaji zitakuwa kwa kadri ya mikakati ambayo tumeiweka katika sekta ya madini.
Hakuna mmiliki ambaye anaweza kupewa leseni ya kumiliki eneo ili achimbe, halafu analeta watu wanachimba kwa mikataba kandamizi. Lazima kuwa na mikataba ambayo pia inawapa fursa wachimbaji kujipatia kipato na kuendesha maisha yao. Hayo ndio malengo ya nchi. Rasilimali hizi ni za Watanzania wote. Kinachofanyika ni kumpata yule ambaye ameomba pale, tunampa, lakini tunampa pia kwa masharti kwamba shughuli hizo zitaendeshwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Sasa tunaposema wachimbaji wadogo na wao haki zao lazima zizingatiwe, ndio sheria zetu na taratibu zetu kwenye serikali yetu. Kwa hiyo wachimbaji wadogo mjijue kwamba uwepo wenu hapa serikali inajua. Uwepo wenu hapa haki zenu zinazingatiwa. Na uwepo wenu hapa mnayo haki ya kutoa kero kwa viongozi wa serikali. Someni. Soma. Serikali yenu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwenye elimu ya mtoto wa kike na kumlinda mtoto huyu wa kike katika kipindi chake chote toka anasoma chekechea, na hizo ndoto zake ziende mpaka zitimie. Na kwenye academic maana lazima usome mpaka vyuo vikuu. Tunahitaji kupata viongozi wanawake kwenye taifa hili. Lakini pia tunahitaji kupata wataalamu wa sekta mbalimbali, mainjinia, madaktari, walimu na sekta nyingine zote kutoka kwa wanawake. Kwa lazima hizi ndoto za rais wetu na uwekezaji aliofanya rais wetu mama yetu lazima ufikie malengo.